Ushafuta Ukristo, haupo. Lakini Paulo alikuwa na, wakati huu alikuwa na waadresi hawa ambao ni wa mataifa, ambao sisi pia tunajiingiza pale. Mstari wa pili, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani ziongezwe kwenu. Kwa hiyo unaona kutakaswa na Roho na kunyunyizwa na usio katengo ukapuuza habari za Roho. Roho Mtakatifu ana mamlaka ya ajabu, na Biblia inasema unaweza ukapuuza habari za Mungu ukamdharau Yesu Kristo, lakini yeyote atakaye kufuru Roho Mtakatifu kamwe hatasamehewa, hatasamehewa. Unajua ni kwa nini? Sababu iko hapa, barua ya Mtume Yohana sura ya Mtume Yohana sura ya 14 anasema mstari wa 25, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani yangu nawaachieni. Maanake Yesu alikuwa anaondoka, alikuwa anaondoka, hatutamuona tena kimwili. Kwa hiyo alikuwa anamwacha Roho Mtakatifu akae nasi. Alafu katika sura ya 16 anazungumza, anasema, nadhani Roho Mtakatifu anasema pale ambapo ukilishika neno langu, nawaambia, anasema ukilishika neno langu na kuzishika amri zangu, mimi na Baba tutakuja kwako, tutafanya makazi kwako. Mbona Roho Mtakatifu hatajwi? Kwa sababu Baba na Mwana wako ndani ya Roho Mtakatifu ambaye amepewa jukumu la kuisimamia dunia kwa wale wote waaminio. Huduma ya kusimamia dunia iko mikononi mwa Roho Mtakatifu. Mamlaka yale wamempa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mara nyingi unapokumbushwa na Roho wa Mungu usiache kumtaja Roho Mtakatifu. Ndiye aliyepewa jukumu kwamba atakaa na wanadamu mpaka wakati wa dahari, maanake wakati wa kunyakuliwa, na ndiye Imanueli ambaye anatajwa Yesu Kristo kwa maana kwamba ni Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi kwa tafsiri ya Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu. Kuanzia mstari wa 20 kwenda 23 utapata hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetembea sasa kwa ajili ya kuliinua kanisa, kwa ajili ya kulitakasa kanisa. Wewe mtakaswa, uliyetakaswa, uliyeamini, unapata nini? Wewe uliyeamini ukamwamini Kristo kwa moyo wako wote, una privilege zifuatazo. Unapewa nguvu na Roho Mtakatifu. Umeoshwa kwa damu na Roho Mtakatifu ameona kwamba huyu kweli huyu haigizi, huyu yuko serious. Anayejua asiyeigiza ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana maandiko yanazungumza kwenye Yohana kwamba kwenye Injili ya Marko kwamba nao waaminio mtawatambua kwa ishara hizi. Sio kwenda kanisani, sio kutoa dhabihu. Anazungumza wazi kwenye Marko 16, mtawatambua kwa ishara hizi. Wale waaminio mtawatambua kwa ishara hizi. Ni biblical. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu aliyeosheka kwa damu anapewa nguvu za kujitambua, anapewa nguvu na utukufu wa kimungu na huyu Roho Mtakatifu. Anafanyika Mungu mdogo, anafanyika mtoto wa Mungu. Yale ya kimungu Mungu ya kusimama kama mtoto wa Mungu yanakuwa sehemu yake, na hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana kila mtu ambaye Yesu maisha afanye mazoezi, ajidhihirishe kwamba hivi Mungu kweli amenikubali leo. Na mazoezi hayo ni kutafuta, je, una kautukufu kokote ambako anakatumia kwako? Sio unakaa tu bila kufanya mazoezi. Umewahi kufanya maombi ya mgonjwa ambaye ameshindikana, ukamlilia Mungu, ukalia, ukamwekea mikono na ukaona nguvu za Mungu, ili utoke sema, I see. Yani Yesu wangu, I see. Uliwahi kufanya hivyo? Wewe ni Mkristo? Ndiyo. Mfuasi wa Yesu? Ndiyo. Karama hizi zipo wazi kwako? Ndiyo. Umewahi kutumia? Liko tatizo. Mwisho mnawaona watu, ndio maana mnawainua watu. Ndio maana wimbi linakwenda huku, watu wanakwenda huku. Anaombea yule, yule yule, kwa sababu ya kutokujua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamempa Yesu maisha, ambao ni wa Kristo, maana yake wafuasi wa Yesu, maana yake wafuasi wa Yesu, sio wafuasi wa makanisa. Madhehebu yameanza mwaka wa 1040 baada ya kanisa la Lutheran wa Luteri umeanza mwaka 1572 baada ya Yesu Kristo. Miaka mingi. Mpasuko wa kanisa moja ulitokea 1045. Kwa hiyo Yesu hajui kuuacha. Mwaka 1045 mpasuko ule ukatengeneza vipande viwili vikubwa, kimoja kanisa la mashariki na lingine kanisa la magharibi.
Maana tunazungumzia dunia ya ile mashariki ya kati. Kanisa la mashariki likawa ndio siku hizi tunaita Orthodox, liko mashariki mwa dunia, na kanisa la magharibi likawa ndio la Roman. Lakini Waingereza katika historia inaitwa kanisa la magharibi, walijibatiza Roman Catholic mwaka 1045. Kwa hiyo mambo ya madhehebu Yesu hajui. Madhehebu yametokana na watu kuchambua maneno, kubishana, kuzozana, wasema kama ni hivi sisi tunajitoa, tunajitoa, tunajitoa. Matokeo yake madhehebu yamekuwa mengi. Lakini nazungumza kwa wale waaminio ambao wako kwenye madhehebu yote, wako 10, wako 20, wako 30, wako 50 pale. Si wote wenye madhehebu, ndani ya madhehebu wote wameokoka. Hapana. Ndani ya wale watu wajao kanisani, anawajua walio wa kwake, anawajua. Na hawa ndio katika Mathayo 18 mstari wa 18, hawa ndio Yesu aliwaambia, kwa neno lenu nimewapa mamlaka ya kufunga na kufungua. Kwa nini? Wana sehemu ya umungu, wameosheka kwa damu ya Kristo. Ndio hao Luka, Injili ya Luka inazungumza mstari sura ya 10 mstari wa 19, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nguvu za yule mwovu na msihofu. Nitazungumza habari za yule nguvu mwovu, maana kuna watumishi wanasema sasa jamaa anataja shetani mara nyingi mara nyingi mara nyingi, maana yake nini? Be careful. Ni lazima kuwepo na sensitization ya kuwasensitize wa Kristo juu ya adui wa Mungu ni nani na anafanya kazi gani na sisi tufanyeje. Ukiliondoa lile utatengeneza Wakristo wanaokwenda mbunga mbunga. Ukisoma Yohana sura ya 20, tumepewa mamlaka wale watu ambao wameaminika na Roho Mtakatifu, sio mbele za watu. Yaani Roho Mtakatifu ameona kwamba wako okay. Mstari wa 21 unasema, Yohana sura 20 mstari wa 21, basi Yesu akawaambia tena, amani na iwe kwenu, wakati amefufuka. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wataondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa dhambi. Nafasi hii ikachukuliwa na wakuu wa madhehebu, lakini Yesu alikuwa anazungumza kwa wowote waaminio wamepewa hayo mamlaka. Kama tuna waaminio kama tulivyo, alafu akatokea mmoja akakengeuka akafanya vituko, ataitwa kwamba hivi vituko haviandani na watu wanaomcha Mungu. Acha. Akikataa ataitwa tena. Akikataa aitwe kwenye jopo la wote wazungumze habari zake, anatukwaza huyu. Hawa watu wakiamua kwa pamoja kwamba tumtenge, ametengwa katika ulimwengu wa roho. Watu waaminio wakiamua pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza nikasema damu ya Yesu ni tukufu kuliko kitu chochote, na ndio maana akapewa Roho Mtakatifu awe nayo. Unajua Yesu alipofufuka, Mariamu na wengine walitamani kumtafuta Yesu walipoambiwa hayupo kaburini. Kuna mahali nadhani kwenye Injili ya Yohana, au wamama walitaka kumuhag, walipomuona akasema ndio mimi, wakataka kumuhag. Yesu akasema msinishike kwa kuwa sijaenda kwa Baba. Waambie wanafunzi ni wakute Galilaya. Hiyo nafasi hiyo ilitumika Kristo kukabidhi damu iliyomwagwa, alafu akarudi akatokea Galilaya. Kufumba na kufumbua. Ngoja nikwambie kitu. Unapokuwa umelala, roho yako inakuwa iko ulimwengu wa roho. Wewe ni mtu wa rohoni. Kwa hiyo roho inaenda kwenye ulimwengu wa roho, inaona mambo ya rohoni. Hauwezi kuona mambo ya rohoni kama hujalala. Unapolala roho yako inaona mambo ya rohoni. Ndio unasema nimeamka, nimeona nyoka ise rohoni, nimeona ise, yani nimeshuhudiwa, nimeenda kwa Samia, nimekuta, nimeingia Ikulu rohoni. Katika ndoto hizo unakutana na vitu vingi. Sasa mtu akija akagonga mlango, mara moja umeamka, hiyo roho imesharudi immediately, umesharudi kwenye utu wako. Ba, nini kimegonga? Sasa ile kufumba na kufumbua kwa namna hiyo ndiko Yesu alikopeleka damu kwa Mungu, akarudi Galilaya. Damu ishafika kule. Tutasema baadaye kishindo cha damu ya Yesu, kwa sababu tunaposema damu ya Yesu ina nguvu, ina nguvu kweli ambazo hazijawahi kufundishwa kanisani. Wanakalia tu damu ya Yesu ina uwezo. Muulize uweza gani? Natakasa dhambi. Hiyo sio jibu. Hujajibu. Umerudishiwa daftari ufanye masahisho. Tunakuwa tupo kwa shuleni, unaitwa fulani, rudisha daftari. Zamani kwa tunasoma, rudisha daftari, fanya masahisho haraka. Umerudishiwa daftari, tafuta jibu sahihi. Sasa wapendwa, nimezungumza habari za kunyunyiza damu. Tulichokichukua sisi ni wale wakuhani wa Agano la Kale. Lakini hao wakuhani wa Agano la Kale, kumbuka, walikuwa na damu za wanyama waliowachinja wenyewe. Wameweka damu kwenye bakuli na hizo nyama wameenda kuchoma nje Nje kambini kwenye kuni wamezichoma. Sasa hiyo damu ndio wananyunyiza. Kwa hiyo kunyunyiza, kunyunyiza, tumekupokea sisi wenyewe, tunyunyize, tunyunyize. Unanyunyiza damu ya Yesu iko wapi? Umeitoa wapi? Kwanza we ni nani? Na ndio maana Yesu alisema mkiomba lolote kwa jina langu, alikuwa na maana kaeni na jina la Yesu, tajeni jina la Yesu sana. Mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya mimi. Kwa nini uondoe jina la Yesu pale alafu nyunyize damu wakati hauna hiyo damu? Huna hiyo damu, haunayo. Kwani ukiomba ukazingira kwamba Bwana Yesu nakabidhi nyumba hii mikononi mwako, si maana yake umeombea utukufu wote uwepo pale? Na pepo linajua ukemea kwa damu ya Yesu halitoki, ukakemea kwa Mungu Baba mwenye enzi hatoki. Kajaribu, hatoki. Lakini ukikemea kwa jina la Yesu umewasha moto. Anajua walilopewa jina kulitumia ni Yesu. Shetani anajua